Mimi leo sitaki kusema sana. Leo hii ni siku ya mwenyekiti, sawa sawa. Nataka kusema mambo mawili tu. Jana CCM walikuja kufanya maigizo hapa. Wakati kabla sijaondoka hotelini kwenda Migori kufanya mkutano, nimeona magari maelfu kwa maelfu yanaleta watu hapa. Wamesombana mchana kutwa tangu alfajiri saa 11, lakini watu hawakufikia hata robo ya hawa walioko hapa. Sasa leo chama cha wananchi kimetangaza mkutano, hakuna aliyepelekewa bodaboda wala pikipiki. Mtiti ndio huu hapa. Mnasemaje watu wa Iringa? Hongereni sana. Nazungumza mambo mawili. Ndugu zangu vijana, ndugu zangu wakina mama, wazee, askari, walimu, nchi yetu hii imeumizwa sana na watu wanaoiongoza. Ni nchi ambayo wote tunajua ni tajiri. Ni nchi ambayo utajiri wake unatumika vibaya. Watu wetu wanaumizwa, wanafanywa maskini. Na juzi nikiwa Mafinga nimesema hivi na narudia, mkitukabidhi uongozi wa nchi yetu tutabadilisha. Hatuwezi kukubali taifa letu ambalo lina utajiri vijana wake wakaishi kwa kufanya betting. Tutageuza vijana wetu waingie kwenye madini wakachimbe dhahabu, waingie kwenye migodi na wamiliki migodi hiyo na waiendeshe, kwa sababu uwezo tunao. Iko hivi, ripoti ya CAG, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, inasema hivi: matumizi yasiyokuwa na tija serikali hii kwa mwaka huu peke yake ilikuwa bilioni 371. Bilioni. Sasa nikisema bilioni sijui kama mnanielewa. Bilioni moja ni milioni 1000. Yaani uhesabu shilingi 100 100 iwe laki, laki iwe milioni, ziwe 10, ziwe 20, ziwe milioni 100, uhesabu 100, 200, 300 mpaka zifike 1000. Kwa hiyo bilioni moja ni milioni moja moja 1000. Tunaelewana vizuri? Zimepotea. Mchina anakuja hapa, ana kamtambo ka shilingi bilioni 1, anapewa kuchimba mgodi pale Makongorosi au Tarime au Kahama au Geita au Shinyanga. Nchi hii imejaa dhahabu kila sehemu. Hivi kama serikali hii ingekuwa inawapenda vijana hawa, wangechukua vijana 100 wawape hivyo vimgodi, wawape na hivyo hiyo mitaji ya shilingi bilioni 1, wanunue hizo mashine wachimbe dhahabu ile. Vijana wa Kitanzania, mkichimba dhahabu mkapata pesa, utataka kujenga, utampa fundi wa Tanzania ajenge. Pesa itatoka kwako itaingia kwa fundi. Yule fundi atanunua kitanda kwa kijana anayetengeneza kitanda. Yule kijana atamwagiza bodaboda amletee ubao. Yule atanunua mafuta kwa mtu mwenye sheri. Yule mwenye sheri ataajiri mlinzi. Fedha itazunguka miongoni mwetu kuliko inachukuliwa hapa inapelekwa China. Sisi tunaambiwa tufanye betting. Iringa, mnanielewa? Alafu mtu mshenzi kama Makalla ambaye anawasababisha mnakuwa maskini, utajiri wenu wanagawia wa China na Waarabu, anakuja kuwaambia kwamba Heche anapinga betting. Mimi nataka betting isifanyike, mmiliki uchumi wa nchi hii, kwa sababu wote mnaweza kuwa matajiri, wote mnaweza kufanya kazi ya kuzalisha. Tumeelewana vizuri? Wakati hao watu wanawaambia mfanye betting, si kulikuwa na kiwanda cha Tancut hapa kinachokata almasi? Si kilikuwa kinawaajiri nyie? Wameua kile kiwanda kisiwaajiri nyie, alafu wanawaambia mkafanye betting. Sustainability ya betting ni nini? Ukizeeka utapata pension kwenye betting? Ukiwa umeajiriwa, si ukizeeka utapata pension? Makalla anaongea ujinga gani huo?
Haya magodauni yako hapa mjini mnayafahamu? Si ya National Milling hayo? National Milling iliajiri watu wa wapi? Si wa Iringa? Wameyaua. Alafu wanawaambia nyie mfanye nini? Hivi mnaelewa ninachokizungumza kweli? Hawa watu wanawaambia vijana wa Tanzania wafanye betting, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wanaagiza ngano kutoka nje ya bilioni 504. Vijana wa Tanzania wanachohitaji uwape trekta, uwape mashine za kuvuna, uwape mbegu, uwape soko, waunde vikundi, waingie kulima ngano, uwape soko wauze wawe matajiri. Sio unawaambia ujinga kwamba wafanye betting wakati unaagiza ngano kutoka Ukraine, unachukua pesa za ndani unapeleka Ukraine kuagiza ngano. Nchi hii tuna bodaboda kila sehemu, uongo kweli? Mwaka 70 kulikuwa na kiwanda cha General Tyres cha kutengeneza tairi za magari. Hapa Iringa mlikuwa na kiwanda kinafanya retreading ya General Tyre ya matairi. Uongo kweli? Miaka ya 70. Leo bodaboda wanahitaji tairi, bajaji zinahitaji tairi. Hatuwezi kutengeneza tairi, tunakusanya pesa za watu wetu tunazipeleka China kununua matairi, alafu tunaambia vijana wetu wafanye betting. Wakati tungejenga kiwanda cha General Tyres hapa, tungetengeneza tairi ndani ya nchi, fedha ingetoka kwa kijana Ifwagi, ingeingia hapa imwajiri kijana wa Kitanzania, asingeenda kufanya betting, angekuwa kiwandani anafanya kazi. Mnanielewa vizuri? Sasa kwa sababu watu hao wamechoka, hawana uwezo wa kufikiri, wanaagiza mpaka tomato sauce kutoka nje ya nchi, wakati watu wa pale Ilula wanalima nyanya hazina pa kupeleka. Unaingia kwenye mgahawa unakuta tomato sauce ya American Garden Ketchup, hadi toothpick ya kutolea nyama kwenye meno. Nenda uchukue kale kakopo uangalie kameandikwa made in China. Miti iko wapi? Miti iko Mafinga. Uongo kweli? Wanaagiza furnitures, viti vya kukalia, hivi vyote vimetoka China. Wakati vijana wanachohitaji uwafundishe ufundi, uwape mashine, uzuie vile vitu vinavyotoka nje, uambie kila Mtanzania utanunua kitu chako hapa ndani, utengeneze hicho kitu, vijana wapate ajira. Tunaagiza mablanketi wakati tunalima pamba. Hiyo ajira utaitengenezaje? Mwisho wa siku watakwambia ajira ni betting, wakati wao wanaishi maisha mazuri. Bwana Makalla, kama betting ni kazi nzuri, nenda ufanye wewe na mke wako. Vijana wa Kitanzania wanahitaji ajira. Tunaelewana vizuri? Vijana wa Kitanzania wanahitaji ajira ambayo ni pensionable, ambayo akiugua atakuwa na insurance, na sisi Chadema tuna uwezo wa kutengeneza hizo ajira. Tutahakikisha migodi iliyochukuliwa na Waarabu na Wachina inarudi kwenye mikono ya Watanzania waiendeshe wao. Tutahakikisha nchi hii haigeuzi kuwa mali ya Wachina. Wachina wamejaa Kariakoo, wanauza hadi leso. Ukienda humu vijijini, Wachina wamejaa, wanakata hadi miti. Vijana wa Kitanzania hawawezi kukata miti. Wanatengeneza nguzo za umeme, hamwezi kutengeneza nguzo. Vijana wa Kitanzania hawana ajira. Walimu wana mishahara midogo, wanafanya betting. Sisi tutaongeza mishahara, mwalimu hatakuwa na shida ya kufanya betting. Hadi askari zetu wao wanafanya betting wakiwa kazini. Anasema mkeka umetiki. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu vijana, msipotoshwe. Hakuna mtu anayesema kwamba betting si nini. Tunachosema ni kwamba tunahitaji kuwatengenezeni ajira, na uwezo tunao na rasilimali tunazo. Haiwezekani nchi ya kwanza kwa kuwa na mbuga kubwa kuliko zote duniani, nchi ya kwanza kwa kuwa na ziwa pana kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi ya kwanza kwa kuwa na ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi yenye nickel na cobalt. Hebu fikiria hivi, mwaka jana serikali ya CCM imeagiza chuma kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kujenga reli, kwa Kwa ajili ya kujengea nyumba, kwa ajili ya kazi za barabara, kwa ajili ya nondo tunazojengea, chuma cha dola za Kimarekani bilioni 1.2 ambazo kwa fedha za Kitanzania ni shilingi trilioni 3. Sisi Mungu alitupa chuma hapo Mchuchuma na Liganga Ludewa hapo. Na Mungu alivyofundi akaweka hapa mlima mmoja unaitwa Mchuchuma, huo ni wa chuma. Tena sio chuma cha kuchimba, wengine wanachimba chini. Cha kwetu Mungu aliweka mlima kabisa. Alafu upande huu akaweka mlima wa makaa ya mawe unaitwa Liganga. Kile chuma kilichopo pale Mchuchuma tunaweza kukichimba kwa miaka 100 bado hakijaisha. Kwa hiyo unachimba chuma, amekuwekea makaa ya mawe pembeni kilomita 50 ya kutumia kuyeyusha kile chuma. Alafu mchanga wa kusafisha kile chuma akauweka hapa Iringa. Sasa mimi niliwaambia nikiwa bungeni kwamba Mheshimiwa Rais, kabla hamjaanza, wakati ule wa Magufuli, nendeni kwenye YouTube, kabla hamjaanza kujenga reli au kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, cha kwanza tujenge nani yetu, tujenge kiwanda chetu cha chuma. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000 direct employee. Hao wangepata kazi, wasingekuwa wanafanya betting, wangekuwa kwenye kiwanda wanafanya kazi. Mnanielewa vizuri watu wa Iringa? Alafu unamuita Arab contractor kuja kukujengea lile bwawa. Akisha kuja unamwambia sikiliza, nakupa kazi ya kujenga bwawa, lakini chuma chote utanunua ndani ya nchi kwa sababu mimi nazalisha chuma. Unamuita yule anayejenga reli, unamwambia sikiliza, nakupa hii kazi, lakini chuma chote utanunua hapa. Kwa hiyo ukimpa kazi ya trilioni 2, akienda kununua chuma cha trilioni 1, wewe unachukua ile fedha nyingine kwa mkono huu, unaajiri walimu, unaongeza na askari, pesa inabaki ndani ya nchi. Sasa wametoa, mwaka jana wamechukua chuma, wamenunua chuma cha trilioni 3, mwaka juzi trilioni 4, mwaka uliofuata trilioni 2, jumla karibia trilioni 20. Sasa wanaelekea kununua chuma, wakati mgodi wetu ule ulikuwa unahitaji trilioni 7.8 tuujenge, tuchimbe chuma kwa miaka 100. Hiyo ni akili matope. Tukisema wanatumia matope wanasema tunawatukana. Tunawatukana kweli? Hiyo ni akili matope. Mtu anayefanya maamuzi hayo anawaambia vijana wa Tanzania wakabeti. Mimi nasema hivi, tukishinda nchi, ajira zipo za kutosha nchi hii, fursa hazijatumiwa. Na nchi nyingine zimeenda mbali tena ambazo hazina rasilimali hata kama za kwetu, huwa wanalipa watu hata wasiokuwa na kazi. Mkiwa nyumbani mnalipwa fedha kama hamna uwezo. Norway inafanya hivyo, Finland inafanya hivyo. Hata ukizaa mtoto wanakupa child support, hata Marekani inafanya hivyo. Sisi tukishinda nchi hii, kila mtu atapata kazi ya kufanya na kila mtu atapata kipato. Tutakomesha mikopo kausha damu inayoumiza watu wetu, tutakomesha ya mambo ya vikoba yanayoumiza watu, tutakomesha ujinga unaitwa TASAF ambao watu wetu wanafanya umaskini alafu wanapewa shilingi 30,000 kwa mwezi na kulimishwa barabara na kuchimba mitaro. Mmenielewa vizuri Iringa? Mmenielewa vizuri? Tunahitaji watu wenye akili kukaa kwenye madaraka ili waweze kuendesha nchi hii. Sasa mwenyekiti wetu wa taifa anakuja kueleza tutafanyaje ili tushinde nchi, ili tutekeleze mambo mazuri haya. Tunaelewana vizuri? Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, Wakili Tundu Antipas Lissu, karibu waeleze wananchi wa Iringa no reform no election maana yake ni nini?